Unaweza ongea kizungu mingi. We have been talking, this country imekuwa na watu wanaongea very good elaborate plan about revolution ya nchi. But my friends, it fails at implementation level. Tomboya alikuwa hapa anaongea kizungu, my friend. Alikuwa anaongea kizungu, wazungu wanapiga makofi wanachoka. Tulikuwa na akina huyu wa Amerika. So hii revolution iko na kila mtu. We have our Karomba here ana set the pace. Na sisi kama politicians, influencers tunaingia pale na kuna implementers. Sasa mimi want to go straight to the current political affairs. Na nianzie na hii ya Homa Bay. Kuna kitu moja hapo maaskari wetu wananyanyaswa, ya kwamba mnakusanya from all over police stations, muende mfanye drill, mumanage crowd, lakini allowances hampatiwi. Hii ni makosa kubwa sana. Polisi ananyeshewa, anafanyishwa mambo mingi, ana control the crowd, anaweka security. All of a sudden kuna watu wanakuja na VIP, wao ndio wanapata hizi per diem. Bwana Murkomen, lipa watu wako na familia pia. Hii ni social justice movement inatetea hao mapolisi. Mtu hawezi shinda hapa amehang bunduki kilo 7, alafu mtu anakuja na suti tu amehang kwa gari ya polisi. Hapo sasa vipindi hizo Murkomen uangalie. Tetea polisi na walipwe per diem. Si bwana polisi anaenda pale anakula gumu na kahawa ya Mburundi. Alafu kuna mwingine amehang tu kwa gari. Yeye anaandikwa 5000 per hour. Hiyo ni ubaguzi baya sana. So nikitoka pale, my friend, hii ni bunge ya mwananchi, sauti ya ground. There's one reckless remark inafanyika na Sifuna. I want to address Sifuna categorically. My friend, kuna limit ya your remark. You are a leader. Sasa umesema hapa ati wa Kenya wa ban Sifuna from ever stepping here. East Africa sijui ifanye nini, sijui waandikie CAF ifanye partnership ya kuhost hii mchezo na Watanzania. But I want to challenge nani Sifuna. My friend, FIFA ilikataa hii talanta ikasema haijafika level ya kuchezea mpira. Vitu gani hii Sifuna unaongea? Uhasama gani unataka kuleta kwa hii jumuiya? My friend Sifuna, trade imbalance between Kenya and Tanzania is very huge. We have 420, we had 450 companies. Kenya creating yourself. My friend, control maneno. Sisi msimamo wetu kama bunge ya wananchi youth wing ni ya kwamba jumuiya iko imara, hakuna mtu anatishia mwingine, biashara tufanye, tumeoana, na kama hata malori za waruzi ziendelee kukam na tufanye biashara. Sifuna wewe, you are overrating yourself. Usilete hii chuki. Usilete chuki kati ya baina ya manchi. Nikitoka pale, kuna hii mmea, Bwana Spika, mmoja wetu hapa anapenda kutafuna sana, inaitwa mogoka. Mogoka is a huge economy. Na kuna hapa mbunge wa Kilifi North Owen Baya alikuwa amepeleka mswada pale ati mogoka ikiwa regulated. Saa hii ame withdraw na tulikuwa tumetegea hiyo mswada ikanyage hiyo floor. Mogoka imeapply bana, mabwanyenye wako wa mogoka wanazalisha wewe Owen Baya, wewe with the entire clan. Usidharau mogoka. In fact, mogoka inafaa to introduce Tanzania mairungi. Mairungi tunaileta Tanzania kama hii jumuiya iko serious. Mairungi tunaileta. Lakini anapea pesa kidogo anapeleka bila kubani hiyo vitu. Hizo ni vitu gani my friend? Hii kama MP umekosa kazi yako ni kukaa hapa Kilimani kuvuta unga na wasichana wako uchi. Usilete mchezo kwa wakulima. Miraa imeemploy over millions of farmers na inasomesha watu na si drug. It has never been categorized as drug, Mr. Speaker. Nikitoka pale, watu wanaongea hapa maneno ya siasa mingi. Sasa hivi tumeongea hivi, parliament imeapprove IEBC nominees. So uwanja inatayarishwa. So Gen Z, hata tukisema we are tribeless, we are nini, bwana watu wanajipanga. Na kusema we are tribeless does not mean that we are ashamed of our identity. Kuna mahali pia tumetoka. Na idea moja ya Ruto is to force a rerun and to field as many candidates as he can. Hiyo ndio plan yake kama hamjui. Afield nani na nani na asimame. Na ako ina dilemma. Anashangaa, do I let Wamunyoro avae ama nini? Hiyo kitu inamsumbua. Wachana Gitonga na kuletea siasa ya mandazi hapa. Hiyo ndio kitu inasumbua huyu mtu. Sababu Gachagua unaweza keti uruke ufanye nini, but ako na numbers. Na hii game si sympathy. Waambia Kalonzo, this game is not about sympathy. Politics is about strategy, Perception and numbers. Na mimi ukiendelea kucheza hivi, if you are not going to force two candidates in 2027, hiyo ndio njia yenye Ruto anaweza kuwa. You field as many greenhorns as possible. Bro, jitayarishe Wamunyoro kukagua gwaride saa 2 asubuhi. He might be the next president. Matiang'i sasa ako pale, he is being micromanaged by mtu mmoja sasa. Unajua saa ingine, Mr. Speaker, John Walker inaweza ingia kwa kichwa sana.
No, recently you were for Matiang'i and I'm wondering.
Yeah, sasa no, maneno inaendelea polepole, lakini Wamunyoro bana, politics about perception. Hatuwezi achia mtu mmoja goons, umwachie watu na mawe, umwachie polisi gushi, umwachie si wakora, then kwa meza unataka tena akupea hii kitu. Bwana, siasa haichezwi namna hiyo. Tafadhali, tafadhali, if you want to become the president of the nation, lazima uset the pace, ulete attitude, uonekane. Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka kusema Kenya iko imara, umoja iendelee. Na this reckless remarks ya kwamba ati lazima ukae mrengo fulani ndio maendeleo iende kwako. Kwanza watu wa ODM, watu wa ODM muachane na one agree Orengo. Si haya muachane nayo kabisa. Hamwezi kuwa mnaforce ati Orengo na hiyo masomo yote asupport upuzi. Bwana Orengo si lazima akuwa associated na mtu ati apate maendeleo. Mumeforce profesa mzima na intimidation huyu wa Kisumu mpaka anaandika ati barua ya kusifu ati rais ameleta ameleta ameleta. Maendeleo ni your right. Si lazima ati ukue ati kwa msafara ya rais ndio upate maendeleo. Na Siaya, Orengo, wewe ni senior counsel, masomo tupu, kwama pale. Kitu kama ni upuzi ni upuzi. Don't force, don't intimidate Orengo. Orengo my friend, speaker, freedom of association. Na ukiona kitu ni mbaya.
Honorable Boni, wajua katika jamhuri yetu ya Kenya kuna maeneo ambayo hata ukiwapatia kiti kidogo hata ya director watashukuru.
Yes.
Si unaona Waturkana vile walifurahi chairman. Chairman ya IEBC, si mliona kwa televisheni. Sasa maeneo ya Luo Nyanza na maeneo yale ya Turkana, kuna maeneo hawajawahi ona hata barabara. Wakipata hata mfereji, tap tu ya mfereji watashukuru. Ama namna gani? Ama nadanganya?
Sawa, sawa, sawa.
So hata mkiona watu wale wanashukuru ni vile wametengwa kwa muda mrefu. So wakishukuru hata mfereji, just nini? Just sawa.
Bwana Speaker, Bwana Speaker, as I'm winding up, wacha ni respond.
Haya haya. Sawa, wind up. Yeah. Okay.
I want you people to suspend feelings. Feelings na emotions suspend. Hii kitu mnashida mkituambia the corner hapa amepewa ati marginalized. My friend, kuna kitu moja hajui sympathy na ninarudia. Competence. As either unajua kucheza mpira ama hujui. Si ya kwamba ati wewe kwani mko watu watano jamii mzima ati unapewa chance na mtu anaweza cheza football apewe. Competence, regional balance, affirmative action should not apply anywhere where competence it is. So it is my prayer ya kwamba Ethekon siku alipewa sababu ati yeye ni Mturkana. Akuwe is competent. Na macho yetu yote iko pale kwa Ethekon. My friend, hii kitu inakalia inatokanga moto saa 6 usiku. Usicheze nayo. If you are competent enough, fanya kazi kwa udhabiti. Na hii story, my friend, ya marginalization, speaker, umeleta.
Iko.
But hiyo kwa historia ni sawa, lakini hiyo ipo marginalization inakuwa in your head.
Ukisoma historia.
Mimi sijaona Lake Region Development wamekusanyika kusema venye wanaweza tumia maji ya Lake Victoria. Ama lazima pia Ruto awapange hapo. Sasa my friend, acha nimalizie na nipe wengine, lakini mentality ya victimhood, kuna watu wanasema ati wametengwa, wametengwa. Bro, hakuna mtu hajatengwa. It is sometimes a mentality.
Thank you very much.
Asante sana.
But leader.
Mmesema is how to fix Kenya, si ndio? How to fix Kenya. Sasa kwa majina mimi naitwa Philip Omula Matalo, na katika nchi yetu ya Kenya, napenda nchi yetu ya Kenya namba moja. Na nchi yetu ya Kenya naonanga ni kama ndio land of Eden, yaani ndio Canaan, the promised land. Na nikiona mkichezea nchi yetu ya Kenya hivi, sioni kama tunaelekea mahali pazuri. Na kwa sababu niende kwa haraka haraka sana, kwanza tunaanza kujiuliza, wewe uko na wasiwasi mvua inaweza anza kunyesha saa hii. Nchi, as an individual, nchi yetu iko na wasiwasi yake. The continent has got its own problem. The world has got its own problem. So let us start fixing the problem of Kenya. Jambo la kwanza, Echoes of Gen Zs, echoes of kila mtu nasikia echo ya corruption, echo ya njaa, echo ya budget, echo ya tax, echo, echo. Hizi echo zote, they are just only signs of the problem that is befalling our country. That where did it start raining on us as a country? Are you together? Where did it start raining on us, our country? Because usipoziba ufa, utajenga ukuta. Utapata milango zimeanza kufanyafanya namna hii, madirisha inafanyafanya namna hii, ukirekebisha huku, huku inakuja. Huku njaa inakuja, huku ufisadi inakuja, injustice inatokea pande hii. Sasa mnakuwa, those are just effects of the problem. Once a problem is identified, is always a half solved. That ukigundua wewe unagonjeka malaria, utaenda kwa dawa ya kutibu malaria. And if you have not diagnosed the disease that you are suffering from, omera, utatibu na Panadol, toa hiyo budget kidogo, utatoa aspirin, toa hiyo tax kidogo, sijui punguza bei hapa, but you are not solving the problem. This problem began some years back. Na ilianza mbali sana. You can't blame the one who is here. Hata wewe nikikuchukua sasa ukuwe rais, you'll still suffer the problem because the problem has not been identified. Now, if the problem has not been identified, how can you go to the possible solutions of solving that problem? Hiyo ndio Kiswahili mzungu kizungumkuti hapo. Sasa wangwana, muelewe hii kitu mnasikia tax. Tax did not come on a silver platter. It came by bleeding blood of people, of those people when it began. You go to the histories of taxes, I cannot go inside it. But you just know it did not come on the silver platter. Ilikuanga ukishika tajiri moja, tunasikia siku hizi kama mfano, nani, mheshimiwa mfulani akikufa, wangwana wanapiga makofi. Sasa unashindwa, somebody's death, do you clap hands? No, they clap hands sometimes back. History repeats itself. And if you cannot correct ourselves, we understand the problem. I'm telling you, we are totally in a disorder. And our problem is only one: social imbalance. If you are not going to solve the problem of social imbalance, sisi finished. Sisi kwisha. Tunaenda kuwa kwa lawless society. Yani without a head, without a tail, unless we solve it. Now, if you try to apply these solutions, kama for example, you can use solutions kama curative preventive measures. Preventive measures to prevent this problem imepitwa na wakati. Using curative measures imepitwa na wakati. The only solution that can be applied for now is a moderation method. Kumoderate. Mfano, example, kama wananchi saa hii, unajua ukikutana na hata kwa barabara, they're already in a disorder. Even disorder tu ya kutembea, they're in a disorder. Of which wako kwa discharge. Mnaona wana charge namna hii. So ukitembea ukienda huku unapata ameenda huku, ukienda huku ameenda hii pande hii. Sababu mentally, physically, emotionally disorder. So, because of social imbalance. Kwa hivyo ningeomba wale wangwana wa pale juu, endeni mwambie wale wangwana wakitaka kusaidia Wakenya wetu hao kwanza wasitembee namna hii namna hii na uchumi ipanuke juu. Wahakikishe you keep left is a rule. Is a rule the sun rises from east to west. Is a rule every citizen should walk keeping left. Ukitoka pande hii keep left, ndio tusichajiane. You can't steal from another one. Kwa daraja we don't walk just everything for flyover. Keep left. You keep left, you are easing up the movement. Hata ukiwa na emergency utakimbia na ufike hapo mara moja. Asanteni sana, ningeendelea lakini sasa sometimes siku nyingine tutasema sana.
We welcome you tomorrow, Elder. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Philip Omula Matano. Sipigeni makofi ya kilo bwana. Simseme ni ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli.
Ama nianze kusema wewe hufanyi kazi vizuri, hata utengeneze barabara na unasema na mkitumikia force to solve the problem of imbalance, it's just fueling the fuel.
Hapana, ni ukweli. Ni ukweli.
Thank you.
Thank you very much. You are living your nini?